Upungufu wa walimu wa shule za msingi na kukosekana kwa miundombinu rafiki kwa elimu ni baadhi ya sababu zinazochangia kushuka kwa kiwango cha elimu, ikiwemo kuongezeka kwa utoro wa wanafunzi. Hayo yamebainishwa na wadau wa elimu wakiwemo wanafunzi wakati wa uzinduzi wa ripoti ya utafiti wa wananchi juu ya haki ya elimu ya msingi Tanzania katika wilaya ya Kilwa. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inafafanua zaidi.
Hayo yamebainishwa na wadau wa elimu wakiwemo wanafunzi wakati wa uzinduzi wa ripoti ya utafiti wa wananchi juu ya haki ya elimu ya msingi Tanzania kwa wilaya ya Kilwa.
Matatizo ya vyoo, kuna vyoo 18 tu vya wavulana 9 na wasichana 9. Hivyo tuna changamoto kubwa ya kwenda chooni, na watoto wa kike wanapata tabu pale ambapo wanakaribia kukua, wakitaka kwenda kuaga walimu. Kuna walimu wa kike hawapo shuleni, kuna idadi ndogo ya walimu wa kike, walimu wa kiume ni wengi.
Majengo ya shule yapo chakavu sana, yaani yanapoteza ari ile ya mtoto kujifunza vizuri, kwa sababu majengo ni machakavu sana. Majengo yakiwa chakavu yanaweza kuleta hatari darasani mwanafunzi anapokuwa anasoma.
Awali akitoa taarifa ya utafiti huo kwa wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa kamati za shule, wanafunzi na viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa, mratibu wa Action Aid Kilwa Steven Bernard alibainisha baadhi ya changamoto zilizo katika utafiti huo.
Na kwa kiasi kikubwa zimefanyiwa utekelezaji kwa kiasi fulani, kwa kiwango fulani ambacho tunaweza kusema ni kizuri, japo tunahitaji zaidi, tufanye zaidi kama wadau, na ndio maana leo tumekusanyisha wadau mbalimbali tujaribu kuizindua ripoti, lakini tuangalie kiwango cha changamoto zilizojitokeza na kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukazitatua.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa Abu Musa Mjaka akizungumza changamoto zilizoelezwa katika tafiti hiyo, aliwataka wananchi wa Kilwa kubadilika kifikra na kwamba tayari halmashauri imeanzisha mfuko wa elimu ili kukabiliana na matatizo ya kielimu wilayani humo.
Kupitia mapato ya ndani ya halmashauri tumetenga pesa shilingi milioni 699, kila darasa moja shilingi milioni 23.
Kuwa na ongezeko kubwa la udahili wa wanafunzi katika elimu ya msingi wakiwemo wenye uhitaji maalum.
Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel.